Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Allah Jalla wa Ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad ibn Abdullah alayhi afdalus salah wa atamu taslim, ilikuwa inanasibiana sana na inawafikiana sana kwa mnasaba wa mwezi huu sisi tuzungumze kuhusu sala la luzumu sunna wa muharabatul bid'ah, kuzungumzia sala la watu kulazimiana na sunna na kuipiga vita bid'ah na kulitazama jambo hili kiundani. Je, lipo kama vile wanavyofikiria baadhi ya watu kwamba ni la watu fulani tu na msikiti fulani mawahabi, au ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amelizungumza na ameliwajibisha kwa Waislamu wote? Hii ilikuwa inanasibiana sana, lakini walillahi alhamd, markazi yetu imetenga wakati maalumu kwa ajili ya kuzungumzia jambo hilo na kubainisha na kuweka wazi baadhi ya shubahi ambazo zinazoletwa na almukhalifun ahlul ahwa'i wal bid'ah. Kwa hiyo basi, kwa sababu hiyo naonelea au napendelea tuzungumzie mambo mengine ambayo nayo pia Waislamu wana haja nayo, wanahitajia kuyasikia na kuyafahamu, bali hata kukumbushwa nayo. Bila shaka kwa wale ambao wanapenda kufuatilia hali ya jamii, maisha yao, maneno yao, malalamiko yao, atabainikiwa ya kwamba kilio chao kikubwa wanalia katika swala la ukata wa maisha, ugumu wa maisha. Kila mmoja analalamika kwamba maisha ni magumu. Mkulima analalamika, Mfanyabiashara analalamika, hata yule ambaye anayefanya kazi serikalini pia naye alalamika kuwa maisha ni magumu, mambo hayaendi, yamesimama, kila unapojaribu kushika hapashikiki. Almuhimu, watu wanalalamika kuhusu ukata wa maisha, kwa maana kwamba watu wanahemea maisha. Sasa malalamiko haya yanaweza yakawa ni ya kweli kwa baadhi ya watu, na baadhi ya watu yakawa si ya kweli kwao. Cha msingi ni kutazama na kujiuliza swali muhimu ambalo kila Muislamu inapasa ajiulize swali hilo, alafu ajibu kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu bikitabillah wa sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ajiulize swali hilo kisha ajibu kwa kupitia kitabu cha Allah na kupitia sunna za mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sio aujiulize alafu ajibu vile anavyoona yeye, vile anavyofikiria yeye, mtazamo wake, mimi naona hivi. La, ajibu kwa mujibu wa mtazamo wa Qur'ani na Sunna. Swali, kwa nini hali imefikia hapa? Kwa nini maisha yamekuwa magumu sana kama wanavyosema na wanavyolalamika watu? Kitu gani kinapelekea mpaka maisha yawe magumu? Kwa sababu kama utafuatilia malalamiko kipindi hiki yamekuwa ni makubwa kiasi ambacho malalamiko haya hayakuweko huko nyuma. Kama watu walikuwa wanalalamika, basi alikuwa malalamiko yake yana upungufu, lakini siku hizi au sasa hivi malalamiko yamekuwa ni makubwa. Sasa sababu ni nini? Chanzo ni nini? Tatizo ni nini? Hili ni swali ambalo kila Muislamu inabidi ajiulize. Lakini wapo ambao wanajiuliza, lakini huwa wanajibu kwa fikira zao, na hizo fikra zinakwenda kinyume na Qur'an, hali kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Twende pamoja. Maisha au hali imekuwa hivi, sababu kubwa kabisa miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea hali iwe hivi ni kwa sababu ya madhambi yetu. Madhambi yetu ndiyo ambayo yanatuunguza na kututeketeza katika hili. Madhambi yetu ndiyo ambayo yanatuhenyesha na kutuhangaisha, kwa sababu almaasi tuhdithu alfasada fil ardi wa tuzilu an-ni'am. Kwa sababu maasiya, madhambi, azina wariba walkhamru walmaisir wa ghayruha min almaasi au min almaasi, pombe, riba, uzinifu na mengineyo unayofahamu wewe katika madhambi haya yanaleta uharibifu katika ardhi. Madhambi yanachafua ardhi na yanaondoa neema ambayo Allah Jalla waala aliwapa watu fulani. Na hilo bila shaka kwa yule ambaye mwenye kufuatilia mafundisho ya Mola wake Allah Jalla waala anagundua kwamba hilo limezungumzwa ndani ya Qur'an. Allah Jalla waala pale aliposema dhahara alfasadu fil barri wal bahri, dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Allah Jalla waala anazungumza kwamba ufisadi, uharibifu umedhihiri, umetangaa nchi kavu na baharini, pwani na bara, kwa maana ile miji ambayo ipo kando kando ya bahari na mito na ile miji ambayo ipo mbali na bahari na mito. Uharibifu umedhihiri kwenye miji hiyo. Liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un, ili Allah awaonjeshe wao, ili Allah awaonjeshe wao baadhi ya yale ambayo wameyafanya katika maasi, katika madhambi, la'allahum yarji'un, ili warudi katika usawa, Warudi kwa Allah jalla waala, waache kufru na fiski, waache ukafiri na waache uovu. Allah anawafanya hivi ili kuwakumbusha kwamba hii dunia siyo yenu, msijisahau, ni ya Allah jalla waala. Yeye ndio mwenye dunia, yeye ndio muumbaji aliyeiumba dunia hii na kukuumbeni nyinyi. Isije mkajisahau mkafanya vile mnavyotaka, mkasahau mafundisho ya Allah jalla waala mwenye dunia. Anawafanya hivi ili kuwakumbusha mrudi kwa Allah. Al-Imam Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha aya hii akasema, ay fasadu ma'aishihim wa naqsuha wa hululul afati biha wa fi anfusihim min al-amradi wal waba'i wa ghairi dhalika wa dhalika bisababi ma qaddamat aydihim min al-a'mal al-fasida. Al-Imam Al-Allama Abdurrahman Ibn Nasir As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alayhi anasema Allah jalla wa ala pale aliposema kwamba dhahara al-fasadu, uharibifu umedhihiri, maana yake nini? Anasema ay fasadu ma'aishim, kuharibika kwa maisha yao na kupungua, maisha yao yamepungua, kwa maana yamedorora, uchumi umerudi nyuma, umepungua. Wa hululul afati biha, na kupatikana majanga na mabalaa kwenye maisha yao. Wa fi anfusihim, hali kadhalika kwenye nafsi zao, min al-amradhi, majanga ambayo ni maradhi ya sampuli mbalimbali, yale ya kawaida, walwaba, na maradhi ya mwaka, wa ghairi dhalik, na maradhi mengine au maafa mengine na majanga mengine. Lakini akasema wadhalika bisababi ma qaddamat aydihim min al-a'mali al-fasida, hayo yote yamepatikana kwa sababu ya yale ambayo mikono yao imetanguliza katika mambo mabaya, katika amali chafu ambazo Allah jalla waala hazipendi. Maisha yamekuwa magumu, hali imekuwa mbaya, ni kwa sababu ya matendo yetu. Madhambi yetu tunayoyafanya kila siku ndiyo ambayo yamepelekea hali hii. Madhambi yetu ndiyo ambayo yanapelekea biashara isiende. Kila ukijaribu kupanga mipango haipangiki, biashara zinadorora. Ukijaribu taangamia, utafanya siku mbili siku tatu, mara umekula hasara. Ukijaribu katika upande mwingine wa kilimo, mazao hayana baraka, mazao yanakauka, mazao yanaoza, hayatoki vile kama ilivyokuwa kawaida huko nyuma. Mambo hayaendi, lakini chanzo ni maasi ambayo tunayafanya. Sasa kabla ya wewe kumwelekezea kidole mtu mwingine kwamba sababu huenda mtu fulani na mtu fulani, tazama kwanza nafsi yako. Wewe ni mangapi ambayo unamkosea Allah, unamwasi Allah katika mangapi? Cha ajabu sasa, hali inafahamika kwamba huu ukata tuliokuwa nao ni kwa sababu ya madhambi yetu. Sasa utamkuta mtu jitu tariku sala, haliswali kabisa, wala halina mpango na swala, halitaki dini. Yeye dini mashariki na magharibi, lakini bingwa wa kulalama na kuhangaika huku na kule, akilalamika maisha jamani yamekuwa magumu, hali hii itakuwaje, familia tutazilea vipi sisi, maisha haya mpaka lini? Sasa walalamika nini wakati wewe ndio chanzo kikubwa, wewe ndio tatizo, wewe ndio kikwazo, wewe ndio sababu ya hali hii? Walalamika nini sasa? Wewe unalalamika nini wakati wewe ndio ambaye unasababisha mazao yasivunwe, ya kilimo hayaonekani, yasistawi, ardhi haina rutuba kwa sababu yako wewe, biashara zinadorora kwa sababu yako wewe, watu wanapata hasara katika biashara zao, sababu ni wewe. Wewe ndio unawaliza Waislamu, wewe ndio unawaumiza Waislamu. Sasa walalamika nini? Ittaqillah watrukil maasiya, muogope Allah jalla waala, acha maasiya, wewe ndio kikwazo. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir.
Na ule msiba ambao unakupateni, na ule msiba ambao unakupeteni, kwa maana majanga ambayo yanakupeteni ni kwa sababu ya kile ambacho yametanguliza mikono yenu, au kwa sababu ya yale ambayo mikono yenu imechuma. Wayafu an kathir, na Allah jalla wa ala anasamehe mengi sana. Lau kama Allah jalla wa ala angetupatiliza akasema atuadhibu kwa kila dhambi ambayo tunaifanya, basi ujue hali ingekuwa mbaya zaidi kuliko hivyo unavyoona. Hali ingekuwa tete, huenda ungekuwa sasa hivi unapumulia mashine, lakini Allah jalla wa ala anaacha kijiupenyo kidogo. Ndio hivyo unalalamika, lakini sababu yake ni wewe, hakuna mtu mwingine. Usimuelekezee kidole mtu mwingine, usimtazame mtu mwingine, wewe na maasi yako. Na ndio maana al-Imam al-Allama Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathiri ad-Dimashqi rahmatullahi ta'ala alayhi, wakati anasherehesha aya hii akasema, mahma asabakum ayuha an-nas min al-masaib fa innama hiya an sayyi'atikum taqaddamat lakum wa ya'fu an kathir. Vyovyote vile utakupeteni nini au masaib yatakupeteni, kwa maana majanga yatakupeteni nini, vyovyote utakapokupeteni katika majanga ni kwa sababu ya yale ambayo yametangulia kwenu nyinyi katika maasi. Wa ya'fu an kathir, na anasamehe mengi sana. Kwa hiyo chanzo kikubwa au tatizo ni sisi wenyewe. Hatutaki kulitazama la Allah, hatutaki kuitazama dini. Sisi tumekuwa waovu, na ndiyo sababu ya maisha kuwa magumu. Tukitaka kama kweli wewe ni mkereketwa, wahangaishwa, unaumizwa na hali hii, unataka hali hii ibadilike, basi rudi kwa Allah jalla waala, acha maasi, rudi kwa Allah, Allah ataiondoa hali hii. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu katika imani, kama tulivyozungumza mwanzo ya kwamba almaasi tuhdithu alfasada fil ardi wa tuzilu an-ni'am, kwamba maasi yanaleta uharibifu katika ardhi, lakini pia maasi yanaondoa neema ambazo Allah jalla waala aliwapa watu fulani. Hilo halina shaka, hilo halina shaka. Na ndio maana Allah jalla waala akasema, dhalik bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hayo mnayoyaona ni kwa sababu Allah jalla waala hakuwa ni mwenye kubadilisha yale ambayo watu wanayo, au hakuwa ni mwenye kubadilisha neema ambazo yeye amewaneemesha watu hao mpaka wao wenyewe wabadilike, wabadilishe yale ambayo yapo kwenye nafsi zao. Kama aliwaneemesha neema fulani, badala ya kushukuru na kumtii Allah jalla waala, wao wakazidi kuzama katika maasi, katika kufuru, katika fiski, basi Allah anaondoa neema ile. Na ndio maana al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anasherehesha aya hii kwenye kitabu chake Ad-Da'u wad-Dawa au al-Jawabu al-Kafi liman sa'ala 'an ad-dawa'i ash-shafi, anasema wa min 'uqubati adh-dhunub annaha tuzilu an-ni'am wa tuhillu an-niqam fama zalat 'anil 'abdi ni'matun illa bidhanbin wala halat bihi niqmatun illa bidhanbin wala rufi'a bala'un illa bitawbah, kama qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ma nazala bala'un illa bidhanbin wala rufi'a bala'un illa bitawbah. Al-Imam al-Allama Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anasherehesha aya hii anasema wa min uqubati dhunubi, na miongoni mwa adhabu za madhambi, athari zile ambazo zinapatikana kwa sababu ya maasiya, annaha tuzilu ni'am, madhambi yanaondoa neema, wa tuhillu niqam, na pia yanaleta adhabu. Madhambi yanaondoa neema na yanaleta adhabu. Fama zalat anil abdi ni'matun, haijaondoka neema yoyote kwa mja illa bidhambin, isipokuwa kwa dhambi aliyoifanya. Kama ulikuwa una neema fulani, unastereheka, unanemeka na kitu fulani, alafu kikaondoka ghafla tap, basi tazama vizuri, utaona kuna sehemu umemkosea Allah jalla waala, na ndiyo maana akakuondoshea neema hiyo. Wala halat bihi nikmatun illa bidhanbin, na wala haikushuka kwa yeye adhabu isipokuwa kwa dhambi ambayo ameifanya. Wala rufi'a bala'un illa bitauba, na wala janga balaa ambalo limempata mtu au limewapata watu halitaondoshwa mpaka watubie. Akanukuu maneno ya al-Imam as-Sahabiyu al-Jalil, sahaba mtukufu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mmoja katika makhalifa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu, akasema kama qala Ali ibn Abi Talib, kama alivyosema Ali ibn Abi Talib, anasemaje? Ma nazala bala'un illa bidhanbin wala rufi'a bala'un illa bitauba, haikuteremka balaa isipokuwa kwa sababu ya dhambi ambayo mtu ameifanya au watu fulani waliopelekewa balaa hiyo. Wala rufi'a bala'un illa bitauba, na wala balaa janga halikuondoshwa kwa watu fulani au kwa mtu isipokuwa kwa tauba. Atubie ndiyo janga litaondoka. Na ndio maana tukazungumza kama hali hii sisi hatuipendi, mambo yanaenda kinyume vile tunavyotaka, basi lazima turudi kwa Allah jalla waala, tutubie, tumuombe Allah istighfari, atusamehe makosa yetu ambayo tunayafanya na tuache maasi, hali itabadilika. Lakini kama tukijifanya hatuelewi la Allah, hatuelewi la Mtume, hatutaki dini, basi hali hii itaendelea, kwa sababu Allah analeta hali hii ili iwe ni fundisho kwetu, tupate mafundisho, tujue kwamba sisi ni viumbe tu dhuafa, madhaifu, hatuna lolote, hatuna uwezo wote ule, msaada wote tunaotaka kutoka kwa Allah jalla waala. Kwa Allah analeta kwa lengo la kuwa ni ibra ndani yake. Kwa hiyo lazima kama tunataka mabadiliko yapatikane, basi lazima turudi kwa Allah jalla waala. Na ndio maana hata mshairi mmoja akasema, idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asiya tuzilu an-ni'am wa hutha bi ta'ati rabbil ibadi fa rabbul ibadi sari'un niqam. Unapokuwa katika neema, ichunge hiyo neema. Allah akakupa neema fulani, akakupa kijiuwezo au kitu fulani ambacho unanemeka nacho, basi ichunge hiyo neema, usifanye maasiya. Fa innal maasiya tuzilu ni'am, hakika mambo maovu maasi yanaondoa neema, hiyo neema itaondoka kwa sababu ya maasi unayofanya. Wa hutha bi ta'ati rabbil ibadi, na ihifadhi hiyo neema kwa kumtii Mola wa waja. Fa rabbul ibadi sari'un nikam, kwa hakika si vinginevyo Mola wa waja ni muharaka mno wa kuadhibu wale wanaokosea. Mola wa waja ni muharaka mno wa kuadhibu wale wanaokosea. Kama unakosea basi Allah jalla waala anakulinda tu. Unakosea alafu adhibiwi, basi ujue Allah anakulinda. Akitaka atakuadhibu muda wote, usije ukidanganya, mimi nishafanya maasi mara kibao lakini nipo nipo tu. Ujue Allah anakulinda tu. Ipo siku atakukamata, kwa maana atakuadhibu. Na wale ambao wameadhibiwa hapa hapa duniani mfano wake ndio hivyo. Walikuwa na neema wakashindwa kuzilinda neema zao, wakashindwa kuzitumia neema zao kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an na Sunna, wakazidi kibri. Si akajiona na pesa, ana kijimtaji, ana mashamba, ana hiki na kile, badala ya kuona kwamba vitu hivi vimekuja kwa sababu ya Allah jalla wa ala ameniletea tu, sio kwa ujuzi wangu, Wala sio kwa akili yangu wala sio kwa ufahamu wangu. Akajiona yeye ana akili nyingi, akazidi kuzama katika fiski na kufru, akazama katika maasi. Sasa matokeo yake ndio haya, watu wamekuwa wanyonge, wanatia huruma, watu wana sura za huruma kwa sababu mipango haipangiki, mambo yameharibika. Kile biashara chake ambacho yeye alikuwa anajidai nacho tayari kimeharibika, biashara imeisha. Mimi nina mashamba baba, mashamba hayatoi kitu, mashamba hayatoi kitu, waingiza gharama lakini gharama hazirudi. Kwa kiburi kimeisha au kimepungua. Hata yale matambi ya uzembe uzembe nayo siku hizi hamna, yananywea kidogo kidogo, hali ngumu. Sasa hali hii haiwezi kubadilika mpaka sisi tubadilike, turudi kwa Allah jalla waala. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu aw ma lahum min duni Allahi min wali. Kwa tufahamu kwamba hakuna ambaye ana uwezo kubadilisha hali hii isipokuwa Allah jalla waala. Tumuombe Allah atufanye katika wale ambao wakisomewa aya za Allah hujaa hofu kwenye nyoyo zao na kuona kwamba wao wamekosea na kurudi kwa Allah jalla waala. Na atufanye katika wale ambao wakisikiliza maneno wanafuata yaliyokuwa mazuri. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir li wa liwalidayya wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu.